Na mtazamaji, na sasa ni wakati wa habari za michezo na burudani, tukianzia hapa nyumbani ambapo washiriki wa shindano la Club Raha Leo Show wametakiwa kujibidisha na kutokata tamaa wakati huu wakiwa katika maandalizi ya kuelekea kuanza rasmi kwa msimu wa tatu wa shindano hilo. Akizungumza na washiriki hao waliopenya katika hatua ya awali ya usahili wa shindano hilo, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayub Rioba amesema bidii na kutokata tamaa ndiyo silaha ya ushindi katika shindano lolote lile, na hivyo washiriki hao wanawajibika kuongeza bidii ili waibuke washindi.
Wapo washindi wachache tu waliochaguliwa kutokana na taratibu za zoezi husika. Haina maana kwamba wengine wale ambao hawakushinda kwamba na wao hawana maana, kwa sababu tumeshuhudia hata katika mashindano mengine huko nyuma, baadhi ya watu ambao hawakujitokeza katika zile tatu bora au ngapi bora bado waliweza kutumia kipaji kile, na kuna watu waliwaona na wakajikuta wamefanya nini, wametoka. Uongo?
Za kuwa shindano hilo ni njia sahihi ya kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji vya Watanzania, na TBC kupitia vipindi vyake vya kuelimisha na kuburudisha umma itaendelea kuibua vipaji mbalimbali vya Watanzania. Washiriki 78 wamefanikiwa kuingia katika hatua ya mwisho ya shindano la Club Raha Leo Show inayoanza Agosti 6 mwaka huu. Na hapa ni sehemu tu ya burudani kutoka kwa baadhi ya washiriki wa shindano hili wakiwa katika mazoezi yao. Naam, hayo ni mambo ya Club Raha Leo Show. Tarehe